Chanjo ya COVID-19 na inaposambazwa kaunti 47 nchini, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ametoa changamoto kwa Wizara ya Afya kuzingatia kaunti yake na kuongeza kiwango cha chanjo hiyo, ikizingatiwa kwamba kaunti hiyo iko miongoni mwa kaunti zilizo katika maeneo hatari na kaunti ambazo zimeripoti visa vingi vya virusi hivyo. Robert Malala na mengi.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya hafla ya kuchangisha pesa za kukamilisha ujenzi wa kanisa la Katoliki la Kamarinyang eneo bunge la Teso Kusini, Gavana Ojaamong amekariri kwa kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti zilizo kwenye hatari zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona, hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kuzingatiwa zaidi.
Nafikiri vile imesemwa, hii COVID vaccine imepelekwa kwa kila nchi na kuna wale ambao wamepatiwa priority kupatiwa. Vile tunaheshimu wale wa scientists ambao walikuja na huu vaccine, imepatia sisi pia kazi rahisi kwa wananchi. Sasa tunaweza kujikinga vile tunaweza kujikinga na magonjwa zingine kama polio ambayo ilikuwa inasumbua watu sana. Kama eneo ambayo ilikuwa imekumbwa sana na COVID-19, tungependekeza watu yetu, kwa sababu tulikuwa tumekumbwa na huu ugonjwa sana, kama vaccine itakuwa kwa kiwango kikubwa ambayo kitatosha kila mtu. Tuna hakika ya kwamba hii vaccine itasaidia na watu ya Busia, ikiwa tutapata zile chanjo ya kutosha ama vaccine ya kutosha ili tuweze kupata chanjo.
Ojaamong amesema kuwa kama magavana kote nchini wako tayari kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kwa wananchi wanapewa chanjo hiyo. Aidha, kiongozi huyo ameelezea kuwa na imani na maafisa afya katika kaunti ya Busia, haswa baada ya kusitisha mgomo majuma kadhaa yaliyopita, na sasa watasaidia kwa kutoa chanjo hiyo.
Sisi kama Busia hatuna shida kwa sababu wafanyikazi wahudumu wetu wa afya wamerudi, wamerejelea kazini na wako tayari kutusaidia kwa kueneza ama kupatia hizi chanjo ya COVID-19.
Usemi huo umeungwa mkono na kiongozi walio wengi katika bunge la kaunti ya Busia Kasamani Egesa, ambaye amesema kuwa ili kunusuru kaunti ya Busia ni sharti kaunti hiyo kupewa kiasi kikubwa cha chanjo hiyo.
Mheshimiwa Gavana alienda akajitetea waongezwe hii vitu ya COVID kidogo, Busia ipate kujimudu.
Wakati huo huo, naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi amewarai wenyeji wa kaunti hiyo kuchangamkia chanjo hiyo ili kuzuia maambukizi na idadi ya maafa yanayotokana na ugonjwa wa COVID-19.
Tuna hakika ya kwamba imefanyiwa utafiti wa kutosha na ni timamu kwa kutumika na imeshatumika sehemu nyingi. Sisi kazi yetu muhimu ni kuzuia hii ugonjwa usiinuke tena.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, mbali na swala la chanjo, siku mbili baada ya Peter